Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, mimi naitwa Ezekia Mtwere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa kupitia kwenye mtandao wa X, hapo zamani kunafahamika kama Twitter, Godbless Lema ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini amezungumza namna ambavyo speech ya Paul Makonda wakati anawasili katika jiji la Arusha alipozungumzia kuhusiana na utalii, kwa namna gani wanaweza kurahisisha jiji la Arusha likawa ndio jiji namba moja duniani kwa masuala ya utalii, ambapo wangefunga kamera kila kona ya jiji la Arusha, lakini pia watawaruhusu watembea kwa miguu waweze kufanya utalii vizuri kabisa, lakini pia hata wale ambao wanatembea kwa baskeli huwa wanaruhusiwa katika jiji la Arusha, ambapo sasa huu umekuwa ni mjadala mzito kwa Godbless Lema, na baadaye ameweza kuinuka na kuweza kumjibu Paul Makonda kuhusiana na hichi ambacho amekuwa akikizungumza. Sasa nikinukuu hapa kile ambacho amekizungumza Godbless Lema, yeye amesema hivi: ndugu RC Makonda, nimesikia ukisema kuwa mtaongeza ulinzi kwa watalii kwa kuweka polisi wapanda baskeli katika jiji la Arusha. Umeshawaza kuwa katika mataifa ambayo umepigwa marufuku kukanyaga kama USA na kwa washirika zake kwa pamoja wanachangia zaidi ya takriban 70% ya watalii nchini, na Arusha ni lango la utalii. Akaendelea kusema kwamba ninafikiri wewe utaweza kuwa chanzo kikubwa cha kufukuza watalii nchini na kaskazini. Usalama wa taifa ulipaswa kuzingatia jambo hili wakati uteuzi wako unafanywa. Ni bahati mbaya hata rais hakuona jambo sensitive kama hili katika uteuzi wako. Muda utasema kama alert ile ya mwanzo juu yako itazingatiwa na mataifa yote. Hata katika kutafakari juu ya makosa walioshutumu bado utakuwa nayo. Hayo ni maneno ambayo alikuwa ameyazungumza Godbless Lema mara baada ya kuweza kuisikia ile speech ya Paul Makonda akizungumzia kuhusiana na watalii, na akaweza siku ya leo kuweza kumjibu kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Nimeonekana kama ni bato kubwa sana hili ambalo limeendelea kati ya Godbless Lema pamoja na Paul Makonda. Je, Chadema itaweza kuachilia ngazi upande wa Arusha, katika jiji la Arusha ambapo ndio ngome kubwa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema? Sisi tusubiri uchaguzi ujao tuone Chadema je wataweza kuachia ngazi ama itakuwaje. Lakini pia kuna watu ambao walitoa maoni yao kuhusiana na hichi ambacho kimeendelea kati ya Godbless Lema pamoja na Paul Makonda. Anasema huenda Sabaya akaja kwenye wilaya mojawapo hapo Arusha, utaambiwa nyimbo zote za Kichaga. Mwingine anasema mfumo wa utawala katika nchi yetu inafanya vetting kwa mfumo wa kifamilia, kujuana na si uwezo wa kiutendaji. Paul ameletwa Arusha kutokana na rekodi zake alizozifanya Dar es Salaam, na bibi anaonekana kafata njia za babu John kwa kuyafumbia macho maovu ya Paul. Mwingine akasema kiongozi anateuliwa na Mungu, ni Mungu ndo anameruhusu Makonda awepo kwenye hiyo nafasi. Ndugu Lema, dunia hii haijiendeshi wala kuendeshwa na wanadamu, bali ni Mungu ndo bado controller anayeweza kumfanya mtu akakaa au akaondoka. Jitahidi kusoma Biblia na kujua vita yenu ipi, msije mkakufuru. Mwingine akasema kwamba hebu fafanua kidogo, nadhani kuna ziada ndani ya maelezo yako. Kivipi hao watalii watakimbia kuja Arusha kwa sababu Makonda ni RC? Mwingine akasema nchi inachangamka sana jamani, kuona Makonda akiwa RC pale Arusha, basi hili ni jambo ambalo watu wengi tumekuwa tukilishangaa kadri siku zinavyozidi kwenda. Mwingine anasema hayo ni mawazo yako binafsi na maslahi yako, sio shida zetu, mwache apige kazi. Mwingine akasema kwa hiyo ulitakaje kwamba tuendeshe kwa hisia za upinde? Wengine pia wakaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kiendelea kule jiji la Arusha ambako wamekuwa Chadema wakitawala kwa muda mrefu kabisa na imekuwa ngome kubwa sana ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nikisoma ujumbe mbili za mwisho nasema Mheshimiwa Lema, acha kumponda Makonda, afanye kazi, wewe usingeuke kuwa mtabili. Akiharibu atarekebishwa na ikibidi atahamishwa au kubadilishiwa kazi, ila kwa sasa acha afanye kazi ambayo ameaminiwa na mamlaka za juu za nchi.
Mtakalojifunza duniani nilitaka limefunguliwa mbinguni, wewe piga sio angel. Mwingine wa mwisho akasema Makonda alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambapo ubalozi mkuu wa Marekani upo kwa da iliathirika na nini? Hayo ni maoni ya baadhi ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hichi ambacho kimeendelea kati ya Godbless Lema pamoja na Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa mpya wa jiji la Arusha. Mimi naitwa Ezekiel Mtero kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.